Shirika la Union Vision Mission UVM kutoka nchini Korea Kusini ambalo makao makuu yake kwa nchi za Afrika zipo nchini Uganda limeandaa na kufanya kongamano la wachungaji katika kanisa la PAG Sabasaba jijini Dodoma, ambapo kiongozi wa kanda ya kusini mwa Tanzania wa shirika hilo Bishop Dr. Charles Nyanda akiongea amesema.
Sasa kitu cha muhimu sana nachotaka kuongea mimi hapa,
What I want to say of importance is
yaani muwe na umoja wa kweli.
be with unity of heart.
Bila umoja hamna kitu,
Without us being united, there will be nothing.
na upendo kabisa ule wa kweli,
We should love one another.
yaani umpende mwingine.
Love your neighbor.
Ukimpenda mwingine, basi mtakuwa watu wengi zaidi.
If you love your neighbor, we will be more than this.
Nilikwambia swala moja jana la muhimu sana.
I let you know of one thing yesterday.
Ukimuona mwenzako anajengewa,
If you see your neighbor being built for, just increase cement for him.
kamuongezee simenti. Kwa kupitia kumuongezea simenti,
For you to help him get cement, you are also opening a door for your own miracle to happen.
unafungua mlango kwako tena kesho yake. Lakini ukichukia,
But if you hate it or you are envious, that means you are closing the door for your own miracle.
maana yako unafunga mlango na wewe. Sasa sisi tunahubiri upendo kwanza.
We preach love first.
Ndio maana UVM
For us, UVM, we have come to be of help to you.
imekuja kukusaidia wewe ambaye haikujui, lakini kwa upendo wa Bwana Yesu
We don't know you. But for the love of Christ, it will know you now.
imekufahamu sasa. Sasa tunakuwa kitu kimoja sasa.
We will be one together.
Nyinyi wana UVM kabisa 100%.
All of you, you will be members of UVM.
Naye mkuu wa ujenzi wa UVM Godwin Kuguna wa nchini Uganda, ambako ndiko yaliko makao makuu ya nchi za Kiafrika ya shirika hilo, amebainisha jinsi shirika hilo linavyoshirikiana na wachungaji kukamilisha ujenzi wa makanisa kuanzia kiwango cha renta ambacho wanakuwa wamefikia, huku akiwataka wachungaji kujikita zaidi katika neno la Mungu.
Go and build your church.
Nenda ukalijenge kanisa lako.
When you can build your church, reach to the ring beam.
Unapolijenga kanisa lako likafika kwenye kiwango cha lenta, baada ya kufika kwenye lenta,
After reaching ring beam, put your materials like sand, timbers, aggregate stones,
hebu weka mchanga chini, mbao na mawe kwa ajili ya kuweka floor, na hata tofali za kumalizia zile kozi tatu za ama nne za juu.
and some bricks to finish the church. So as Union Vision Mission, we build together the house of God with you.
Sasa kama Union Vision tunakuja tujenge pamoja na wewe nyumba ya Mungu.
That church does not belong to Union Vision Mission.
Hilo kanisa halitakuwa mali ya Union Vision Mission.
It remains in your ministry.
Kanisa hilo litabaki la dhehebu lako.
You remain the senior pastor of the church,
Wewe utabaki ndiye mchungaji kiongozi pale,
and you continue as a preacher in that church.
na utaendelea kuwa mhubiri katika hilo kanisa.
As UVM, we want to stand behind you and support you to see the glory of God.
Kama UVM si tunataka kuja tusimame nyuma yako tukusukume ili ufikie maono Mungu aliyokuitia.
That's why we want to find out who is a real pastor in Dodoma, and we want to encourage such pastors.
Na ndio maana tunataka tumtafute mchungaji halisi ndani ya Dodoma, halafu tumtie moyo.
First of all, I want to repeat again.
Jambo la kwanza nataka nirudie tena.
For us to know you, we want to see when you have Bible.
Ili tukujue kwamba ni mchungaji, tunataka tukuone basi angalau na Biblia.
We have met almost 1 million pastors.
Tumekutana na wachungaji zaidi ya milioni 1.
Not all of them are pastors.
Sio wote ni wachungaji.
Some of them started the church as business.
Kuna wengine walianzisha kanisa tu kama biashara.
Some of them are false prophets.
Wengine ni manabii wa uongo.
But for us to find out,
Kwa hiyo ili sisi tuweze kuelewa,
that's why we must prepare a conference.
ndio maana lazima tuandae kwanza kongamano tukuangalie.
To prepare one conference is very expensive.
Kuandaa kongamano moja ni gharama kubwa sana, na neno la Mungu ni ghali zaidi.
And the word of God is very expensive. That's why you walked from very far.
Ndio maana tunaweza kutoka mbali kote.
Please, I want to encourage you again.
Tafadhali nataka nikutie moyo tena.
Love your Bible.
Penda Biblia yako.
Open the Bible.
Fungua Biblia yako.
Go with the Bible.
Tembea na Biblia yako.
Say word of God.
Liseme neno la Mungu,
And God will open the gate of heaven to encourage you.
na Mungu atafungua malango ya Mbingu kukutia moyo.
God sent us to Dodoma
Mungu ametutuma Dodoma ili tutie watu wake moyo, tuwatafute watu wake.
to encourage his people, to find out his people. When I'm sitting there, I'm checking who is very serious.
Ninapokuwa nimekaa pale huwa najaribu kutafuta nani ambaye yuko makini.
Yesterday, I saw one pastor with the Bible there as he was leading.
Jana niliona mchungaji mmoja alikuwa pale na Biblia alikuwa anasoma.
I said, that is very good.
Nikasema hiyo ni nzuri sana.
We want to find out people like this.
Tunataka kutafuta watu wa namna hiyo.
Sitting and listening, there is no power.
Kukaa na kusikiliza tu haina nguvu.
But when you want to proclaim,
Lakini unapotaka kutamka utaona nguvu ya Mungu.
you will see the power of God.
Ama kwa upande wake, mishonari David Duan kutokea nchini Korea Kusini akihubiri katika kongamano hilo amesisitiza haya.
That's the message in chapter 3 and chapter 4.
Huo ni ujumbe ulio katika sura ya 3 na 4.
The Bible tells us salvation is found in no one and nothing else.
Biblia inatuambia wokovu unapatikana na zaidi ya kila kitu.
Salvation is not found in money.
Wokovu sio kutafuta pesa.
Salvation is not found in something else.
Wokovu sio kwa ajili ya kutafuta vitu vingine.
It's found in the name of Jesus.
Wokovu unapatikana kupitia jina la Yesu Kristo.
Today, all our brothers and sisters, the construction of young church, blessing of God, is not found in Mzungu.
Leo wandugu na wadada, majengo ya makanisa haya madogo yanabariki Bwana. Sio paka upate mzungu,
It's not found in UVM.
wala haipatikani kwa UVM.
Find in the name of Jesus Christ.
Ufadhili wa kujenga unapatikana katika jina la Yesu Kristo.
Name of Jesus Christ.
Inapatikana kwenye hili jina la Yesu.
Can send UVM.
Bwana anaweza kukutumia mtu.
Another organization come and do their
Mungu anaweza kutuma mtu mwingine akaja akajenga kanisa lako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That's why our direction Pastor Godwin always said,
Ndio maana yule mratibu wetu Patrick amesema,
the real pastor to God.
nani ni mchungaji halisi wa Mungu?
The real pastor belongs to God.
Maana mchungaji halisi wa Mungu
The one hand faith in the name of Jesus.
ni yule ambaye analitafuta jina la Yesu Kristo.
Kiwete katika mlango mzuri wa hekalu aliomba fedha na dhahabu kuanzia akiwa mdogo mpaka akawa mzee, wala hakupata mabadiliko yoyote ya kimaisha mpaka alipokutana na muujiza wa kupewa kutembea kutoka kwa Petro baada ya kubadilishiwa mtazamo. John Israel, Banda Media, Dodoma.